Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya miaka 25 historia inaandikwa kwa timu ya Tanzania, wakilishi pekee anazungumzia Simba Sports Club. Kwa nini unauliza hilo? Na kujibu kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana niweze kukujuza kwa kina kuhusiana na robo fainali ya kwanza baada ya miaka 25. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1994 klabu ya Tanzania inafika hatua ya robo fainali ya ubingwa ama bingwa klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa. Timu ya mwisho kufanya hivi ilikuwa ni Simba, lakini ilitolewa na Nkana Football Club kwa jumla ya mabao 4-3 ikiwa ni penalti. Kuna watu huhesabia mafanikio ya Young Dar es Salaam Africans ya mwaka 1998 na Simba 2003 kama robo fainali, lakini ukweli hauko hivyo. Katika miaka ya hivyo timu hizi zilifuzu kwa hatua ya makundi na wala sio robo fainali. Kwa nini? Mashindano haya yalianza mwaka 1965 yakiitwa Klabu Bingwa Afrika na yaliendeshwa na mtindo wa mtoano kuanzia raundi ya kwanza hadi fainali. Mwaka 1997 CAF ilibadilisha mfumo na kuanzisha hatua ya makundi. Hapo ndipo jina la mashindano likabadilika kutoka klabu bingwa na kuwa ligi ya mabingwa. Kulikuwa na makundi mawili ya timu nne nne. Mfumo huo mpya ulifuata hatua ya robo fainali na nusu fainali na kukwaa kwa makundi mawili ambako vinara kila kundi walitinga moja kwa moja fainali na mkanganyiko. Mfumo huu haukueleweka wengi. Kwa mfano, mwaka 1998 Yanga ilipofuzu hatua ya makundi katika katibu mkuu wa AFAT Ismail Aden Rage alinukuliwa akisema kwamba Yanga wametinga nusu fainali, yawezekana alikuwa hajaelewa vizuri mfumo mpya. Mwaka 2001 juzi tu hapo CAF wakairudisha hatua moja ya nusu fainali iliyofuatwa mwaka 1996 timu mbili za juu kutoka kila kundi zilifuzu kwa nusu fainali na washindi kutinga fainali. Mwaka 2017 CAF wakaongeza idadi ya timu za kufuzu hatua ya makundi kutoka 8 hadi 16 na kuongeza makundi kutoka mawili hadi manne. Hapo ndipo hatua ya robo fainali iliporudishwa tena tangu iwepo mara ya mwisho mwaka 1996. Msimamo huu ama msimu huu 2018-19 Simba wenyewe wametinga robo fainali. Ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania tangu mwaka 1994, miaka 25. Simba wanaiwakilisha vizuri taifa ama Tanzania kunako ligi kuu ama ligi ya mabingwa Afrika. Hawa ndio Simba ambao leo wameweza kudhihirisha hilo kunako uwanja wa nyumbani wa taifa baada ya kuweza kuwafunga AS Vita ya kule Kongo magoli 2-1. Goli la mwisho na la ushindi lilofungwa na Mzambia, anamzungumzia Clatous Chota Chama Triple C, goli la funga dakika 89 kuelekea 90 na goli pekee lilosababisha Simba kuelekea robo fainali. Kila laheri kunako robo fainali, lakini pia hongera sana Simba, hongera klabu ya Simba, hongera benchi la ufundi la Simba, hongera pia msemaji kwa uhamasishaji mpaka walipofikia. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea uratibu huu wa taarifa zote mbalimbali. Kumbuka kwamba dakika 13 tu walitangulia AS Vita kupata goli, lakini baada ya hapo kabla ya mapumziko akahakikisha mzani umekaa vizuri. Shabalala ambaye alipata mpira wa kubabatiza na kuweza kuweka kimiani. Wanaenda mapumziko 1-1, anarejea mpaka dakika 89 inatosha kuwamaliza AS Vita Congo mani hawa waliokuwa wamekuja kwa imani kwamba leo ndo leo. Kwa hiyo wawili wa juu Simba mwenye pointi 9, Al Ahly aliyemfunga Jaisour magoli 3-0, yeye anafikisha pointi 10 huku Simba naye akiwa na pointi 9. Kwa hiyo wote hawa wanaelekea robo finali. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter, tukutane hivyo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele kujipatia taarifa zote mbali mbali. Wakati mwema.